Mpya, yani nitasema ni ya Barcelona.
Ya Barcelona. Bado wewe ni mwana Barcelona pia?
Yeah, ni mwana Barcelona lakini jezi ni kama tuseme ya nje, yani nimeipenda sana ya. Nimeipenda sana.
Jezi ya Simba ya mwaka huu wewe unaizungumziaje? Kila ukiangalia mwaka huu ukifanisha na ile ya mwaka jana, ukifanisha na mtani wako Yanga, vipi hapo?
Of course jezi yetu ni ya kimataifa. Yani hatuwezi kushindana na Yanga. Jezi yetu ni ya kimataifa, yani tunaweza kushindana na Barcelona, Manchester, Real Madrid hivyo. Yeah.
Ukiangalia vijana ni wengi, watu ni wengi, wanapata shida kuingia ndani kwenda kupata jezi. Wewe ilikuwaje kuwaje mpaka kuweza kupata jezi hii mapema na sasa hivi uko nje hapa, na ikiwa wewe ni mtoto wa kike, umeminyana vipi na vijana wengine?
Kiukweli nimepambana, haikuwa rahisi. Hivyo hivyo nimesukumwa, nimedondoshwa, lakini sijataka kukata tamaa sababu naipenda Simba, nikasema mpaka nipate na nimepata, nashukuru Mungu.
Wewe toka saa ngapi uko hapa?
Nipo toka saa 2 asubuhi.
Toka saa 2 asubuhi. Na ndio umeipata sasa hivi?
Yeah, nimeipata sasa hivi.
Au kuna msaada ambao ulikuvusha pale juu? Unaona watu
Sijapata msaada wowote, nimeingia kwa nguvu zangu mwenyewe na mapenzi yangu makubwa ya Simba.
kwa mapenzi ya Simba.
Yeah, sana.
Ni mchezaji gani wa Simba ambaye wewe unampenda sana?
Napenda wote ila most special Sakho.
Sako.
Pape, Osman Sakho, I love him.
Simba ya msimu huu, kikosi cha msimu huu ambacho wamesajili baadhi ya wachezaji ambao tumewaona pale, kwa upande wenu unahisi inaweza ikafanya maajabu kweli?
Sana sana sana. Yani nina imani kubwa sana ya usajili wetu. Of course, yani tumesajili viungo vikali, yani hatuna mashaka tutafanya vizuri sana.
Mtani wako jana ameharibu shughuli.
Ni aibu. Haina haja kumzungumzia. Haina haja, wamelalia majani kujisemea nani wamelalia majani.
Nyinyi bado lakini
Ya, sisi utaona shughuli yetu kesho. Tupo vizuri sana na tutafanya vizuri, tutawaonesha.
wanakuambia shughuli yenu pia inaweza ikaharibika pia, msiwacheke sana.
Hapana, wanasema usivuke, usicheke mto kabla hujavuka, sijui si wanasemaje, lakini hapana. Watatuona, tupo vizuri, tumejipanga.
Tarehe 13 tunakutana na Yanga, mtani wako pale kwa Mkapa.
Yeah.
Hii mmejiandaaje? Kwa sababu Yanga anakuambia kwamba hasira zao zote wanakuja kuzimalizia kwenu nyinyi hiyo tarehe 13 baada ya jana kupoteza pale.
Of course, yani watatutambua. Mimi sina maneno mengi, ni hivyo tu, watatutambua. Tumejipanga, haturudi nyuma. Simba nguvu moja.
Jana umemuona Aziz Ki?
Yes, nimemuona.
Bigilima na umemuona?
Nimewaona.
Morrison umemuona?
Nimewaona.
Wewe Maliza umeona?
Nimewaona.
Unawazungumzia wachezaji wale ambao wa mabilioni mengi ambao Yanga amewasajili.
Kwangu mimi hawana maajabu. Ni kawaida sana. Hawatuzidi kwa wachezaji wetu, hawazidi. Ni hivyo.
Kwa kusema Morrison hajafanya vizuri.
Of course anasema ametoka kutafuta degree, ameenda kutafuta masters sasa hivi. Of course apambane. Degree itabaki kuwa degree. Ndio maana wenye degree ni wengi sana.
Manara hujamuona jana?
Nimemuona kama MC, nimemuona.
Alienda.
Mael?
Manara.
Ya, nimemuona. CMC sasa hivi. Nimemuona. Nimemuona MC wa Yanga. Nimemuona.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba unaweza ukazungumzia.
Of course Simba, we love our team. Nguvu moja, tupambane. Hivyo naiombea Simba, I love Simba forever.
Neno moja kwa changamoto ambayo unaiona hapa katika
Of course utaratibu wa, of course kwa namna moja au nyingine tumefeli kidogo. Jezi imetoka kwenye deadline, kesho ndo Simba Day. Yani kuna mwafaka ungefanyika, jezi zingetolewa kabla ya siku, yani tuseme labda Ijumaa au vipi, na pia maduka lisiwe duka moja, kuwe na maduka mengi ambayo yanaweza kutusambazia kiurahisi. Yani ingewezekana hata sehemu kubwa, kwa sababu kuna watu wameumia, nini ni changamoto. Kwa hiyo yani utaratibu inabidi ufanyike, uongozi inabidi uangalie namna nzuri ya kutuuzia jezi. Hata wangeuza 50,000 laki tungenunua, lakini wafanye kiustaarabu yani. Yeah.
unahisi kwa maduka wapi na wapi?
Sorry?
Maduka hayo yaongezeke kama ya Vunja Bei yani.
Of course Vunja Bei ana branches nyingi, tunaweza tukaona Sinza, Kariakoo, yangeongezewa au zingeanzishwa sehemu mpya kabisa ambazo kwa ajili ya kuuzia jezi, hata kama sio kwenye duka lake, yani wangeweka branch, wangeweka hata uwanjani Uhuru. Yeah, it's okay. Hivyo.
Askari wanatawanya watu pale.
Asante sana.
Umeona kuna bomu la machozi lilipigwa pale. Ona ili mradi kuingia ndani. Kama unavyoona jamaa anapalamia nguzo pale. Watu hawaogopi kabisa. Mtu anachotaka ni kupata jezi yake kuhakikisha anatimiza mapenzi kwa klabu yake. Watu hawaogopi, wanapanda kwa kutumia nguzo za umeme.
Hiyo inatosha. Tafuta nyingine. Kupata jezi ya timu yao. Kama unavyoona, watu ni wengi, mashabiki ni wengi, kila shabiki anataka hakikisha anapata jezi ya mnyama ambayo leo ndiyo imetoka rasmi. Na hapa ni Sinza katika duka la Vunja Bei. Watu hawaogopi, kama unavyoona wanaparamia kabisa hizo nguzo hapo. Ngazi imejaa, imesheheni watu wengi kweli kweli. Na watu pia ni wengi nje chini huku wanasubiria kila mmoja apate nafasi ya kupata jezi. Hii ni kwamba jezi zimechelewa kutoka, lakini pia kesho ndiyo siku yenyewe ambayo Simba ana ile sikukuu yake ya Simba Day, na ndio maana pia unaona vurugu hizi ziko nyingi hapa kutokana na kila mmoja anataka apate jezi hiyo ya kuweza kuingia nao uwanjani katika siku ya kesho. Na haya ni mapenzi kwa mashabiki, wanaona kila mmoja hawezi kwenda hivi hivi katika dimba la Mkapa bila pasipokuwa na jezi, na ndio maana tunaona vurugu zimekuwa ni nyingi. Siku yenyewe imebakia moja tu, siku zimeisha. Kwa hiyo watu wanataka wapate jezi za mtoko za kuingia nazo katika mechi ya kesho. Kama tukumbuke, watani wao Yanga wao walipata jezi, walitangulia kutoa jezi mapema kabla ya siku ya Mwananchi, na vurugu pia haikuwa kubwa sana kama tunaiona sasa hivi, kwa sababu leo hii ni siku ambayo ni ya mwisho, kesho ndio tukio lenyewe, na watu wanapalamia nguzo kama vile unavyoona, ili mradi kuhakikisha wanapata jezi. Hii ni hatari, lakini ni mapenzi ya mashabiki kwa timu yao. Lakini pale juu tunamuona kuna shabiki wa Yanga naye amepalamia nguzo pale. Hatuelewi shabiki wa Yanga yule.
Sio Yanga hiyo.
Yule ni shabiki wa Yanga.
Sio ya Yanga hiyo.
Yuko juu ananing'inia, yule kachoka ananing'inia.
Pale si panateleza.
Huyo ni shabiki kanasa pale. Huyo ni shabiki huyo kavutwa kaingia juu. Hali ni hatari sana hapa. Hali ni hatari kweli kweli kama unavyoona. Mashabiki wanapalamia mstimu mradi kuweza kupata nafasi ya kuingia ndani kuweza kupata uzi huu wa Simba ambao umetoka leo. Kwa hakika Simba ametoa jezi kali sana, ni jezi nzuri. Uzi zao ya nyumbani nyekundu, ya ugenini nyeupe na ile ya ziada ambayo ina blue fulani hivi. Kwa hiyo uzi ni mzuri, mashabiki ndio maana leo tunaona wamejazana hapa, kila mmoja ahakikisha anapata jezi yake.